Ufaransa imesema kuwa Umoja wa Ulaya EU hautoruhusu taifa lolote kuhatarisha mipaka yake ya utaifa kufuatia kukataa kwa Rais mteule wa Marekani Donald Trump kuweka wazi iwapo atatumia nguvu za kijeshi kuitwaa Greenland. Jumanne, Trump alisisitiza tena nia yake ya kumiliki eneo hilo huru la Denmark, akisema kuwa ni muhimu kwa usalama wa kitaifa na kiuchumi wa Marekani. Akizungumza kwenye redio ya Ufaransa, waziri wa mambo ya nje Jean Noel Barrot alisema EU haitokubali mataifa mengine kushambulia mipaka yake ya utaifa, haijalishi ni nani. Barrot aliongeza kuwa ingawa haamini Marekani ingeivamia Greenland, EU lazima isikubali vitisho kama hivyo. Nia ya Trump kwa Greenland inatokana na pendekezo lake la awali la kununua kisiwa hicho wakati wa muhula wake wa kwanza. Greenland, kisiwa kikubwa zaidi duniani, ni muhimu kimkakati kutokana na kituo chake cha rada cha Marekani kilichoanzishwa wakati wa vita baridi na nafasi yake katika kufuatilia shughuli za majini za China na Urusi. Tunahitaji Greenland kwa usalama wa kiuchumi, Trump alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika makazi yake ya Mar-a-Lago, Florida. Alieleza umuhimu wa kisiwa hicho katika kulinda ulimwengu huru na akasisitiza kuhusu hifadhi za madini adimu eneo hilo ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya kiteknolojia. Waziri Mkuu wa Denmark, Mette Frederiksen, alisisitiza kuwa Greenland ni ya watu wa Greenland na kwamba wakazi wake pekee wanaweza kuamua mustakabali wa eneo hilo. Waziri Mkuu wa Greenland, Mute Egede, ambaye anahimiza uhuru wa baadaye, pia alikataa wazo lolote la kuuza kisiwa hicho. Egede, aliyekuwa ziarani Copenhagen Jumatano, alisisitiza msimamo wa Denmark kwamba mamlaka ya Greenland inapaswa kuheshimiwa. Barrot akijibu hofu juu ya kuongezeka kwa mvutano wa siasa za kijiografia, alisema hatupaswi kuruhusu vitisho vitutishe. Badala yake tunapaswa kuimarisha msimamo wetu na kupinga jaribio lolote la kudhoofisha mamlaka yetu. Hali hii imeibua wasiwasi kwa Denmark, huku wachambuzi wakionya kuhusu uwezekano wa mgogoro wa kidiplomasia. Mwandishi wa habari wa Denmark, Steven Kretz, ameripoti kutoka Nuuk, mji mkuu wa Greenland, kuwa wenyeji walikuwa wameshtushwa na matamshi ya Trump na wanahofia kuwa koloni la nguvu nyingine ya nje. Kuongeza mvutano, mtoto wa Donald Trump, Donald Trump Jr., alifanya ziara ya ghafla Greenland Jumanne, aliyoielezea kama siku ya ziara ya kibinafsi. Picha zilizoibuka baadaye zilimuonesha akijumuika na wenyeji waliovaa kofia za kumuunga mkono Trump, jambo lililosababisha maoni tofauti. Greenland yenye wakazi 57,000 inajitawala kwa kiasi kikubwa, lakini inategemea sana Denmark kwa msaada wa kiuchumi. Ingawa Greenlanders wengi wanatamani uhuru, wanakubali hitaji la ushirikiano thabiti kuhakikisha huduma za umma na usalama. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.